Mtu licha ya kwamba ameshawahi kuvaa vizuri zaidi, lakini Biblia yasema ya kwamba vile ambavyo Mungu anavyorembesha mimea ya kondeni, hakuna mtu mwingine ambaye awezaye kujirembesha hivyo. Licha ya kwamba Suleimani alikuwa na uwezo wa kufanya hivi, lakini hakufanya vile ambavyo Mungu anavyofanya kwa mimea ambayo inayomea katika kondeni. Na ndiyo sababu tunatafuta maua mazuri na mimea mizuri na kuona ya kwamba ni vizuri tuipande katika sehemu zetu kwa sababu ya vile ambavyo Mungu alivyoipamba. Nataka nikumbushe ya kwamba mapambo ya kweli yanatokana na Mungu, hayatokani na uwezo ambao tulionao. Mapambo ya kweli hayatokani na vitu vile ambavyo tulivyojiwekea. I'm not saying it is bad to adorn yourself, but don't forget, after adorning yourself, sasa mapambo hayo mengine, hata utukufu ambao unaostahili kuwa nao hauwezi tokana na mapambo ambayo ulionao. Mungu ndiye anapeana huo utukufu. Na ndio sababu unaweza kuona mtu ambaye ako na sura nzuri lakini hapendezi vile. Na kuna mtu mwingine ako na hii sura ya fearfully made. Wachana na wonderfully. Kuna hii sura ya fearfully made. Lakini Mungu amemvika utukufu. Anapendeza kabisa. No, that scripture has two sides. Fearfully and wonderfully made. Biblia ya Kiswahili inasema kwa sura ya kuogofya au kutisha. Ni Biblia yako inasema sana sana, sio yangu. Your Bible says that. So even if you are that kind of a person, it is good to remember